Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo linaitwa Fagio Saba za Kufagia Roho ya Uharibifu, Nguvu ya Uharibifu, Mipango ya Uharibifu. Chini yake unaweza ukaandika kufagia roho ya uharibifu, kufagia mipango ya uharibifu, kufagia njama za uharibifu, kufagia mikakati ya uharibifu. Uharibifu unaweza ukawa na mikakati yake pia. Lakini kitu cha kwanza cha kujiuliza, tusome kwanza Isaya 14 mstari wa 23. Hilo ndio andiko letu la kukumbuka. Nami nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitafagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Twende Samueli wa kwanza sura ya 17. Andika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 58. Tusome mstari ule wa 4. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aitwaye Goliath wa Gath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena mavadili ya shaba, na uzani wake ulikuwa dalia ya shaba, ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, na alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Naye akasimama akapiga kelele, akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti? Na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, Takuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, nanyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Mstari wa 11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, hasizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, uwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu pigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita toka ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo wa baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu humkamata mwana-kondoo wa lile kundi, nami hutoka nikamfuata nikampiga na kumpokonya mawa kinywani mwake, na akinirukia umshinda ndevu zake, nikampiga na kumuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Baba alihimidiwe na litukuzwe. Asante kwa neno hili la uzima. Waliokuja kutufagia na wale ambao wametufagia leo, Mungu jitukuze na uwafagilie mbali katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amina. Uharibifu ni nini? Uharibifu ni roho iliyobeba nguvu ya kuharibu, iliyobeba nguvu ya kuua, iliyobeba nguvu ya kufisha, iliyobeba nguvu ya mauti, iliyobeba nguvu ya kufilisi. Utaipata andiko la definition hiyo, unalipata Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe, kuchinja, kuharibu. Nami nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ongeza Esta 3:13 ili maneno yale yote yaenee. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote, kuangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi wote, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Kwa unaposoma uharibifu, umebeba hivyo vitu vyote viko hapo. Kwa kuna watu ambao kwa sababu ya uharibifu wanajikuta wanaangamizwa, lakini kuna watu wengine wanakufa, wanafishwa. Kuna watu wengine wanatupiwa nguvu za uangamivu. Kila kitu kinaangamia. Biblia yetu tuliyosoma katika Isaya 14:23, sasa tunarudi. Bwana anasema nitafagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu. Maana yake hapa tunamuona Mungu anasimama kufagia. Kwa hili Mungu afagie, lazima wewe uliyemwamini Mungu umpe nafasi ya kufagia. Jambo la kuzingatia, Mungu hutumia watu na shetani hutumia watu. Kwa Bwana anaposema nitafagia, maana yake wewe ndiyo utakayetumika. Baada ya kugundua hapa kuna uharibifu, unatumika wewe kufagia huo uharibifu.
Baada ya kugundua hapa pana uharibifu, pana maangamizi, wewe na mimi ndio tunaotumika kwa niaba ya Mungu kufagia. Kwa usije ukakaa mahali pa mjinga ukasema namwachia Bwana. Bwana anaposema nitafagia, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Bwana anasema angalia, nimekuweka wewe Tanzania, nimekuweka wewe kwenye kabila, kwenye ukoo ule, kwenye familia ile, kwenye mtaa ule. Kwa Bwana amekuweka ili ufagie. Anasema kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kuharibu, kazi yako ni kuangamiza, kisha ujenge na kupanda. Kwa tuna watu ambao ni Wakristo lakini hawafagii chochote. Bwana anasema mahali palipo na uharibifu yeye atafagia, na mahali ambapo watu wabaya wamekuja kufagia yeye atawafagia kwa ufagio wa uharibifu. Kwa hii Isaya 14:23 alikuwa anaongea kulifagia taifa la Babeli. Anasema Babeli nitaifagia kwa uharibifu na itaifanya nchi yao kuwa ukiwa na utupu. Maana yake Mungu anawatumia watumishi wake kufagia. Kwa hapa jambo la kwanza kabla sijakupa fagio, lazima kila mtu aliyeamini kwenye maisha yako, kwenye familia yenu, uangalie kuna ufagio gani umetumbukizwa pale. Ukiona unafanya biashara inazaa kufa kufa, jua kuna uharibifu. Ukiona wewe ni mtu wa kuumwa toka Januari mpaka Desemba, jua kuna uharibifu unaitwa ufagio wa magonjwa. Kwa sababu Mungu anasema nitakuondolea magonjwa yasiwe katikati yako. Wewe unakaaje na magonjwa? Halo. Kwa Bwana anaposema nitaibariki kazi yako ya mikono, wewe unafanya kazi zako hazina baraka, lazima uelewe hapa kuna mchezo umefanywa. Ndicho nachofundisha mie. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 28, nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Shambani unakwenda, mjini unakwenda, huoni baraka. Lazima ujue kuna watu wabaya ndani ya marango ya miji wamekufagia, na wewe wafagie kwa jina la Yesu kabla ya kuingia ndani ya mji. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Sasa usipojua utalalamika, mambo yangu hayaendi. Ukija kwangu mimi nakuuliza hayaendi kivipi? Kwa unaposoma neno la Mungu, fahamu upande wa pili kuna upinzani unaolipinga hilo neno. Kwa Wakristo wengi tumepoteza muda na tumepoteza baraka zetu na maisha yetu kwa sababu ya kutokuwajibika. Bwana anasema nitafagia. Maana yake wewe simama, fagia. Ukishajua hapa wamenifagia nisiwepo, nami nawafagia walionifagia, maana yake wamekuondoa na wewe waondoe. Hakuna compromise pale. Lakini Mkristo anafika sehemu mahali pake pameondolewa, kafagiriwa, kaondolewa kwenye ndoa, kaondolewa kazini, kaondolewa kwenye nafasi, kaondolewa kwenye mapato, kaondolewa kwenye furaha, na anasema namwachia Bwana atalipigania. Mungu hajawahi kufanya huo utoto. Mungu anasema nitafagia, anakutumia wewe. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa tumesoma Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58. Mahali hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Daudi. Na mahali hapa tunamuona mtu wa pili anaitwa Mfalme Sauli. Na mahali hapa tunaona majeshi ya Israeli, makundi matatu ndani ya nchi moja. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58 utaona makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza linaitwa Daudi, kundi la pili linaitwa Sauli, kundi la tatu linaitwa majeshi ya Israeli. Biblia inasema wakati Wafilisti wanakuja kupigana, Tumesoma habari ya Goliati, akaja na mfagio wake na akawaambia wana wa Israeli, leo ninakwenda kuwafagia, na kama nyinyi mnaweza leta mtu, mkitufagia sisi tutakuwa watumwa wenu, tukiwafagia nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Kwa ulimwengu wa roho una pande mbili. Unaposema nimeokoka, maana yake umetangaza vita, na adui yako halali wala sinzii, na anapigana, anataka uwe mtumwa wake ukikubali, au wewe uwe umtumikishe yeye. Kwa katika ulimwengu wa roho, usipozitiisha nguvu za giza zikawa chini yako, zitakutiisha wewe uwe chini yake. Huwezi kutawala mtaa, huwezi kutawala biashara, huwezi kutawala nchi usipotiisha miungu iwe chini yako. Ndio maana mapepo yalipomuona Yesu yalipiga kelele, yakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kutuhukumu kabla ya wakati. Tunaomba twende kwenye nguruwe. Kwa unapoomba si kukemea tu kichwa kichwa. Unapoenda kutiisha maeneo na miungu inayotawala eneo unaitiisha. Kwa hiyo utalima, utafanya biashara ndani ya miji kwa sababu miungu inayotawala mji umeitiisha. Kwa tunaona Sauli mfalme na jeshi lake lote la Israeli wakafadhaika. Maana yake yule Sauli mfalme alipoteza utiisho wake. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Kwa Sauli ni mfalme wa nchi. Kaja askari kaongea maneno, yale maneno yakawafadhaisha, yale maneno yakawafanya waogope siku 40. Hakuna aliyetoka kupigana. Kwa ufagio wa kwanza ambao adui anautumia ni maneno, taarifa, information. Nitakuonyesha, nitakupiga. Kwa adui akatumia neno. Kwa Goliati akuwaonyesha silaha, yeye alitumia neno. Wana wa Israeli waliposikia maneno, kila mtu aliingia chumbani kwake. Kwa adui anatumia ufagio wa maneno kuharibu kesho ya mtu. Kwa kabla haujarogwa, kabla haujazuiwa, wanaanza kutumia salamu. Biblia inasema Goliath akasema, walipoyasikia maneno ya Mfilisti wakafadhaika. Kuna mtu aliwapiga mshale pale? Na wauliza wapendwa, kuna mtu aliwarushia jiwe? Maneno tu. Kwa leo mtu akikwambia wewe, nakwambia mwaka huu umalizi, kama sio mjanja, lile neno linaumbika ndani, unaanza kutetemeka, mara uende kwa mganga, mara uende wapi, unaanza kubabaika. Kumbe neno. Kwa Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 11, waliposikia maneno. We baba, we mama, we kijana, we binti, umesikia maneno gani? Wanasemaje? Maneno yameharibu imani za watu. Maneno yameharibu mioyo ya watu. Maneno yameharibu mwelekeo mzuri wa mtu. Ni maneno. Lakini nataka uelewe, Goliati hakuongea maneno bure. Nyuma yake ya yale maneno kulikuwepo nguvu ya miungu ya Wafilisti. Kwa wakati anaongea, nyuma ya yale maneno ya Goliati kulikuwepo na nguvu ya uharibifu. Ikawafanya mashujaa wote wa Israeli wakapoteza mwelekeo, wakaingia kwenye mashimo siku 40. Kwa hiyo haya hayakuwa maneno, lilikuwa ni neno la miungu lililobeba nguvu ya uharibifu, ya kuwaondoa watu kwenye nafasi yao, ya kuwaondoa watu kwenye imani yao na kuwapeleka kwenye mitaro. Sasa Biblia inasema waziwazi, tukitaka kuondoa uharibifu kwenye maisha yetu ya kiroho, kwenye maisha yetu ya kiuchumi, kwenye maisha yetu ya kila siku, lazima tuwe na mfagio. Kwa leo ninakwenda kutajia mifagio 7 ambayo tutaitumia kwenda kufagia nguvu ya uharibifu, roho za uharibifu, njama za uharibifu, mipango ya uharibifu ambayo adui ameiachilia kutuharibu. Biblia inasema wazi wazi, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 12, Daudi akamwambia Sauli, Daudi akamwambia aliyevunjika moyo, Daudi akamwambia anayeogopa, Daudi akamwambia Sauli ambaye amekata tamaa. Daudi akamwambia Sauli asizimie. Na wewe jioni ya leo usizimie. Akasema asizimie moyo mtu yoyote. Sauli alileta neno ambalo liliwafanya majeshi ya Israeli na mfalme wao Sauli kuzimia. Na Biblia inasema ukizimia siku ya taabu zako, nguvu yako ni ndogo. Kwa hapa ufagio wa kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje juu ya shida ulionayo? Neno la Mungu linasemaje juu ya mkwamo ulionao? Neno la Mungu linasemaje juu ya vita unayopigana? Neno, usipigane bila neno, pigana kwa neno. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema nalituma neno langu. Kwa kabla hujaenda kupigana, Mungu analituma neno. Zaburi 107 mstari wa 20, Mungu analituma neno. Kwa usiende kupambana na uharibifu bila neno. Unaona mbele yako kuna uharibifu unaitwa magonjwa, tafuta neno la Mungu linasemaje kuhusu magonjwa. Unaenda Kutoka 23 mstari wa 25 26, Mungu anasema nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Na unamwambia Baba, ulisema utaniondolea magonjwa, nami kwa jina lako naondoa roho ya uharibifu iliyobeba kitu kinachoitwa magonjwa. Kwa magonjwa yaondolewi na mkono wa mtu, yanaondolewa na neno la uponyaji. Zaburi 107 mstari wa 20, Mungu anatuma neno lipate kuponya. Kwa ukiliacha neno ukatafuta mikono ya wachungaji, maana yake utapotea au utakosea. Kwa neno la Mungu. Ndio maana namuona Daudi kabla ya kwenda kupigana alivishwa au alivaa mfuko wake wa kichungaji. Ndani yake akaweka fagio zake 5, mawe matano. Anasema ninakwenda kumfagia Mfilisti. Sauli akajaribu kumvisha mavazi ya kijeshi, akamwambia mzee, haya sijawahi kuyatumia. Kasome Biblia inasema Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 38. Akajaribu kumvisha mavazi ya kivita. Anamwambia mwanangu, nenda na kombati, nenda na buti, nenda na mkuki ukapigane na Mfilisti. Lakini tunaona Daudi alikataa. Akamwambia mfalme, sitakwenda na mabuti, sitakwenda na makombati, nitakwenda na jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Huyo Mfilisti hata survive. Kwa Daudi akabeba mfuko wake wa kichungaji. Ndani ya huo mfuko akaweka mawe matano. Mimi naita mifagio mitano ya kumfagia adui. Kwa mfagio wa kwanza Daudi aliliweka neno. Kwa hiyo neno ni mfagio ambao Mungu anautazama sana. Yeremia 1:12. Bwana anasema naliangalia neno langu, neno langu nipate kulitimiza. Popote ambapo kuna mazuio, kuna mkwamo, kuna mgonjwa, kuna mateso, kuna vifungo, peleka neno kwanza, usipeleke maneno.
Wengi hatusomi maandiko. Unafikiria Biblia inakaa mezani kwa mchungaji basi. Daudi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa neno linafungua njia ya uzima. Neno langu ni kweli na uzima. Kwa Mkristo yoyote, maadamu ni Mkristo, hautashinda kwa kunywa maji, hautashinda kwa kunywa mafuta ya upako, hautashindwa kwa kunywa chumvi, utashinda kwa neno la Mungu. Kwa leo ukimkuta mtu amebeba maji ya upako, ukimuuliza kwa nini umebeba maji ya upako, wala hata hana sababu. Anasema nimepewa na mtumishi. Alikuja mama mmoja hapa analalamika, anataka aombewe, lakini katoka kwa muombezi. Kumuona tu yule muombezi yule, anaitwa muombezi yule, shilingi 250,000. Reception hiyo. Kwa alipofika kwa muombezi, anamwambia 250,000, akaweka mezani, akamtabiria tabiria. Na ndani, kwa sababu umeshakubali, umeshampa, akaanza kumuona, akaona mpaka na akaunti yake na shilingi ngapi. Akamwambia sasa, ili nikuondolee mapepo, nenda kalete milioni 10. Kwa yule mama alikuwa amekutana na roho ya uharibifu kazini. Akawa hajisikii kwenda kazini, kwenda ofisini. Anaweseka tu. Kwa wakati anawaza kupeleka milioni 10, ndo mtu mmoja akamwambia hapana, nenda kwa mchungaji. Kwa akaja hapo naweka mikono na mapepo, 200,000 imeenda na anataka kupeleka milioni 10. Nikamtega. Kaambia sasa mwanangu, na wewe ili ukae vizuri, huku umetozwa, hebu mshukuru Mungu basi na wewe. Bwana asifiwe. Mshukuru Mungu baada ya kuponya. Kiasi alichoweka kwenye bahasha mle ndani, sijui 100,000 si 10,000. Mpaka unacheka unasema da, kumbe utapeli una nguvu kuliko shukrani kwa Mungu. Atoaye dhabihu za kunishukuru, huyo ndiye anayenitukuza, na mimi nitamuonyesha uponyaji wangu, wokovu wangu, furaha yangu, ushindi wangu. Zaburi ya 50:23. Kwa unapotoa sadaka ya shukurani, maana yake unamshukuru Mungu kwa hatua aliyokufanyia. Anasema mwanangu, kwa sababu umenishukuru, nitakuonyesha wokovu wangu, nitakutendea mema zaidi ya mema. Angalia alichokifanya. Tapeli kara 250,000 kwa Mungu kapeleka 0. Na ashukuriwe Mungu, yule alikuwa anapeleka milioni 10. Bahati nzuri kaka yake mmoja akaenda kumshirikisha, alienda kugombana na yule nabii. Anaitwa si kiboko cha nini yule? Kiboko cha nini yule? Mnamsikia sikia. Anakula hela za watu yule. Na kama Mungu aishivyo, lazima Mungu amshughulike naye. Kwa Wakristo wengi wanaliwa. Kwa yule mama amekuja hapa na hema na hema kweli, tukamweka kambini hapa, pambana naye kweli. Lakini kwa nini aliwe? Unaenda unaambiwa toa 200,000 uombewe. Andiko lipi? Andiko lipi? Yesu anasema kama una karama unatoa bure kwa sababu umepewa bure. Wewe unalipaje hela kama sio wewe mwenyewe kujiua? Naongea na wewe mchungaji, nikamuuliza kwa nini umetoa hela? Mchungaji, unaye tunahangaika. Nakwambia anayehangaika ni shetani. Sisi tangu tumwamini Yesu hatujawahi kuhangaika. Kwa mahangaiko unayoyaendekeza haya yatakutia kwenye hasara. Bwana asifiwe sana. Kwa wanakuja watu toka maeneo mbalimbali, watakuja na bado Tanzania bado ni msitu mkubwa, wataukata huu. Kwa Watanzania wengi wanakwenda kuibiwa, hawajawahi kuibiwa vizuri, wataibiwa. Maadamu dini zinasajiliwa tu, wataibiwa tu. Kwa nayaeleza haya si haya tu, tunayo mengi. Vitu vya hovyo vinafanyika. Lakini ungeliyajua maandiko usingebabaika kama Sauli. Na mfundisha mimi kanisa. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu. Leo naenda kumwombea mtu kashazimia. Unamwombeaje aliyezimia? Tumaini letu ni kwa Bwana. Tumaini letu ni kwa Bwana. Tumaini letu ni kwa Bwana. Nasema tumaini letu ni kwa Bwana. Umeshiba, umekula, tumaini letu ni kwa Bwana. Bwana anasema Asiyefanya kazi na asile. Mimi nakwambia usiende kazini, njoo nikuombee utakula. Huwezi kula. Bwana anasema nitalibariki shamba lako, nitabariki kazi yako ya mikono. Kazi ya mikono una, utabarikiwaje? Ni ndoto hizo. Kwa Wakristo wa kutokusoma neno, hata nikikwambia hapa fungua begi lako nikujazie hela, utaamini hela inaingia. Nafundisha kanisa kwa nini tunafagiliwa. Watakuja na maneno yanayofanana na neno. Watafagia maisha yako, wataifagia imani yako, watafagia mwelekeo wako. Kumbukumbu la Torati 13. Biblia inasema hakizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara na hiyo ajabu, akakwambia akisema, na tuifate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa asema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo itakavyokuondoa uovu utoke katikati yako. Atakapokushawishi, mstari wa 6, atakapokushawishi. Jamani kule watu ni wengi, atakapokushawishi. Jamani kule watu wanapona, atakapokushawishi. Atakapokushawishi kule watu wanaondolewa uchawi, atakapokushawishi, maana yake utashawishiwa. Kwa hili shetani aharibu imani yako, lazima akushawishi. Atakapokushawishi kwa siri, ndugu yako, mwana wa mamako, mwana au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende kwa nabii, twende kwa mtume, twende kwa nabii, twende kwa mtume, tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie. Mstari wa 8, na usimkubalie, wala usimsikilize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche. Sijui kama unasoma Biblia my friend. Tutamlaumu Mungu mbinguni kweli? Biblia alikuwa anaagiza wana, anasema yule mtu nabii wa uongo muueni kweli. Mkono wako wewe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Na mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kupotoa Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa Biblia inasema watakuja kukushawishi, na wewe Mkristo usishawishiwe. Lielewe neno. Watatunga shuhuda za uongo, za uongo tu. Watafanya mazingaraombwe, lakini yote hayo mazingaraombwe lengo ni kukuvuta. Lengo ni kufanya wewe uiache imani ya kweli, ufate mazingaraombwe. Muujiza wowote usiompeleka mtu msalabani kwenye toba ni feki, ni mazingaraombwe. Lakini angalia umefuata miujiza mingapi uliyoiona. Mungu ana miujiza na shetani ana miujiza. Asikudanganye mtu. Kwa maandiko hapa yanasema uharibifu utakuja kwa wewe kushawishiwa. Anaweza akaja mtu akakaa hapa akaona anaombewa, akamwambia pale hakuna upako, njoo huku. Naye kwa sababu shida yako una Mungu aina yote, unamkataje Mungu mgeni? Kwa Biblia inasema atakapokuambia njoo tumfate Mungu mwingine umkatae, Mungu wako ni nani mpaka uje umkatae Mungu mwingine? Kama hauna Mungu, yule sio Mungu mwingine, ni Mungu. Ndio maana watu hawawezi kutofautisha. Wanaona sisi na wao ni sawasawa.
Kwa sababu wote tunatumia jina la Yesu. Biblia inasema Injili itahubiriwa kwa harari na itahubiriwa kwa fitina, na anasema akina Himanayo na akina Iskanda Mungu wao ni tumbo. Kwa kama unafikiria kwamba ushetani utakuja kwako kwa mapembe na nyoka, na kwambia hutaona nyoka, utamuona malaika wa nuru tu. Biblia inasema shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Leo hii unaombewa, haujatulia, umeshakimbia kwenda kwingine. Umeombewa Jumamosi hapa, Jumamosi ya leo au Jumapili ya leo uko kanisa lingine unaombewa tena. Hata mtoto tumboni kwa mama anakaa miezi 9. Lakini ukiona mtoto kazaliwa, kanyonyeshwa, lakini hawezi kutembea mwenyewe, unajua hapa kuna shida, unampeleka kliniki. Kwa nataka nikueleze mwana wa Mungu, Goliathi aliwafanya Israeli wakafadhaika, lakini Daudi anakuja na ufagio. Huyu katumia maneno ya Kifilisti na huyu katumia neno la Mungu. Huyu alitangaza na hawa wakatangaza. Daudi anasema asizimie mtu moyo, huyu anakwenda kuanguka. Bwana asifiwe. Kwa kinachokiona hapo, ufagio wa kwanza wa kuondoa hofu ni neno. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Neno linasemaje? Alikuja dada mmoja alitoka hospitali kwenda kupima magonjwa, akaambiwa bwana wewe umeathirika. Kwa breki ya kwanza, hata yale maneno ya ushauri ya daktari nafikiri aliyaacha mezani. Moja kwa moja nikamuona wangu wangu anaingia kanisani. Ile tembea tu nikajua huyu kavurugwa. Alipofika akaniambia, mchungaji, mimi nakufa. Nikamwambia unakufaje? Yaani umetoka safari yote nyumbani kwako unakuja kufia kanisani? Na mchallenge tu kwa, lakini nimemwona anaongea nini. Kaambia usifie hapa hapa. Kama ulitaka kufa ulitakiwa ufie nyumbani, sio kanisani. Akatuliza kidogo, akajua hapa nimesha. Nikamrudisha reverse kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa akanieleza ametoka kupima, kakuta kaathirika. Sijamjibu, anasema naomba mchungaji niende chooni. Kwa akaondoka kwenda chooni mara ya kwanza, mimi namwangalia. Aliporudi nataka kuweka neno, anarudi choo cha pili. Acha kaambia sikiliza bwana, usilize nguo. Hebu tulia hapo. Jikaze. Kwa nilipomwambia, kaambia sasa shida ni nini? Nimeathirika. Kwa hiyo nakufa. Nani kasema? Nyimbo za kwenye redio, ukimwi unaua. Kwa yeye anajua ukimwi unaua. Nikamwambia hivi wote wanaokufa nenda mocho wale pale Muhimbili, kaulize wote wanaokufa mkufa kwa ukimwi. Kwa nikamwambia kinachoua mwanadamu ni roho ya mauti. Imekuvaa, una ukimwi, hauna ukimwi, unaondoka. Ndio maana Hosea 13:14 yeye anasema nitakukomboa na nguvu za mauti. Mchungaji, nikamwambia Kwa nikamwambia mtu mmoja kwenye Biblia alisema sitakufa bali nitaishi. Kwa nini alisema hivyo? Kuna mtu alikuwa amemwambia lazima ufe, yeye akasema sifi. Kwa nikasema ziambie nyimbo za kwenye redio, yaambie matangazo ya kwenye mabango kwamba pamoja na ukimwi nilionao mimi sifi kwa jina la Yesu. Nikaona anaanza kupangusha jasho linarudi la kawaida. Bwana asifiwe. La pili nikamwambia kazi ya mchungaji, mimi ni dokta nayeshughulikia roho za mauti tu. Kwa kama kuna roho ya mauti hapo umefika mwanangu, haikai. Lakini daktari yule uliyemkimbia, yeye anashughulika na mwili wako. Ndiye anayepima maji kuna kiasi gani, damu kiasi gani, mate yako yamekauka hayajakauka. Kwa wewe utatibiwa na watu wawili. Kuna daktari wa kiroho ni mimi, daktari wa kimwili ni wa hospitali. Mimi nina dozi na yule bwana ana dozi. Chukua dozi ya daktari, chukua na dozi yangu. Kwa dozi yangu mimi ni kuombea na kulisha neno. Daktari atakuandikia kanywe maji, kale mchicha, Hayo ni ya daktari, mimi sihubiri mchicha huku. Sijui hata unafanyaje kazi kwenye mwili. Tukakubaliana. Akaanza kliniki yake kwa daktari wake, alitaka kumkimbia. Na akaja kwangu dokta wa pili, na mimi nampa cha kwangu. Toka 2005 mpaka leo ninapoongea, yule dada yupo, kaolewa na kazaa. Mpe Bwana Yesu makofi, acha masiara kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mtu akienda amevurugwa, anakufa kwa sababu kavurugwa, si kwa sababu tarehe ya kufa imefika. Maneno haya haya nikamwambia ndugu yangu mwingine, alikuja ndugu yangu mmoja anaumwa. Yeye hakunisikiliza, hakutaka maombi kwangu, hakutaka ushauri kwa daktari. Tulimzika siku nyingi. Lakini huyu ambaye amefuata principle, wewe ni udongo, chakula chako kinatoka kwenye udongo. Wewe ni udongo, chakula chako kinatoka kwenye udongo. Ndani ya udongo kuna roho, ndiyo inayoongea. Kwa mtu yuko mara mbili. Chakula chako wewe cha roho kinatoka mbinguni, chakula chako cha mwili kinatoka kwenye udongo. Ndio madaktari, ndio madawa, ndio misosi tunayokula kila siku. Kwa wewe ukijifanya huko kiroho, ukaacha kula mchicha, acha kula matunda, ukakimbilia kwenye maombi peke yake, na kuambia andaa jeneza as soon as possible, tunakupeleka. Kwa sababu umekiuka kanuni ya uumbaji. Kanuni ya uumbaji inasema wewe ni udongo, ili ule lazima utafute samaki, utafute nyama, utafute mchicha, utafute matunda, utafute, vinapatikana huko kwa wanaojua kuviandika. Ukija kwa Yesu, sisi hatuna vidonge, tuna jina la Yesu ni kidonge, kinashughulika na roho za mauti kuondoka. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka sura ya 4, ngoja nikazie hapo, kuna watu makonfuser. Luka sura ya 4, Yesu alifanya maombi siku ya 40, mwisho wa maombi akaona njaa. Sio njaa ya kuhubiri, njaa ya ugali. Akasema anasikia njaa na chakula hakuna. Shetani akamwambia, mwanangu, geuza hili jiwe liwe mkate. Akamwambia hapana, sigeuzi mawe, naenda kununua mkate. Siku nyingine ukienda eneo moja inaitwa Tabuga, kulikuwepo samaki wangapi na mikate mingapi? Unakumbuka pale? Akaangalia anahubiri, watu hawamuelewi. Hawahubiri, watu hawamuelewi. Akagundua watu hawajala tangu toka jana, wako kwenye mfungo. Akaambia wakalishe kwenye kikao. Wakakaa vikosi vikosi. Akabariki ile mikate. Walipoanza kuigawa, watu wakala. Akaanza kuhubiri, watu wakamuelewa. Kwa nini? Njaa inasababisha hata kuelewa kuwe kudogo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu lazima akuondolee njaa ya hela, akuondolee njaa ya maisha. Unaweza ukashindwa kulisikiliza neno ni kwa sababu ya njaa. Wewe unafikiri umerogwa, njaa yako tu. Hebu shibisha njaa jioni ya leo. Naongea shibisha njaa. Kwa neno la Mungu ukilivaragiza linakuacha. Kwa Daudi hapa akawaambia nakuja na neno. Ufagio. Nafikiri umeona. Inawezekana kuna mtu hapa naongea naye, umepima, umeathirika, lakini unasema mimi nimeokoka, simezi vidonge, ongera. Lakini nakwambia kama Mungu aishivyo, unaenda. Unaenda. Yaani unaenda mwanangu, yaani peupe. Sisi tunashughulika na roho za mauti. Ndio maana saa ya kujifungua utaomba Mungu, utaenda kwa mkunga. Hauwezi ukasema nimeokoka najifungua mwenyewe nyumbani. Jifungue uone cha moto. Utakufa na nkeremeke kwenye miguu. Unanielewa? Kwa injili za vichaa achana nazo. Anakwambia tupa dawa, yeye anaenda kliniki. Sihubiri madawa, lakini najaribu kuongea na mwanadamu anayepanda daradara kuja hapa. Upai wewe. Mbona upai? Mbona upai kama nani alivyopaa Elia? Logic. Kwa hao watu wanacheza na watu kwa logic. Mahali pa kusimama, simama mwenyewe. Mahali pa kufagia, tumia neno kufagia. Yule dada mimi sikumuombea kivile, nilimtuliza akatulia. Nikamwambia tuombe sasa. Baba, napambana na roho ya mauti iliyovaa combat inaitwa HIV. Kwa HIV, tulia na kuondolea mauti katika jina la Yesu. Ameenda kule na dozi zake na ibada, na dozi zake na ibada. Akaolewa na watoto. Ufagio wa pili ni imani. Tumia imani kufagia uharibifu.
Imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza, ni kuwa na hakika. Hatufanyi maombi kwa kubahatisha, tunafanya maombi tukiwa na hakika. Daudi alikuwa na hakika anakwenda kushinda, hakwenda kujaribisha. Lakini Sauli na majeshi yake walikwenda vitani for trial. Walikuwa wana uhakika watashindaje. Daudi alikwenda vitani akiwa na uhakika, ana imani. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Kwa leo tunapoomba hatuombi kwa sababu ya kubahatisha. Tunajua Yesu aliyeshinda kifo na mauti aweza kukuponya, aweza kukushindia. Ondoa mashaka, mwamini Yesu. Kama unaelewa sema amina yenye nguvu kwa Yesu Kristo. Kwa Mkristo lazima uwe na imani. Yeye aliyekulinda toka tumboni kwa mama yako ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Kwa leo mtu akwambia huna Mungu, hebu muulize, umri huu sina Mungu mimi? Kwa kuna watu wanakufanya Mungu wako awe kikaragosi, Mungu wao awe bosi. Kataa. Kama tumboni mwa mama yako Mungu alikulinda, ukaenda shule, ukaoa, umeolewa, hata sasa Mungu amekusaidia. Msomi wa darasa la 7 ni msomi, msomi wa form 4 ni msomi, msomi wa chuo kikuu ni msomi, msomi wa PhD ni msomi. Hiyo tunatofautiana vidato tu. Lakini ukija wewe kwa sababu una degree ukanidharau mimi wa darasa la 7, mimi naondoka. Sikusikilizi. Si unanidharau? Kwa mtu yoyote asiudharau umama wako, asiudharau ujana wako, asiudharau Ukristo wako, asiudharau kwanza. Wewe kwa elimu yako unaweza ukanisaidia mimi wa darasa la 7 nikafika viwango fulani kwa sababu ni msaada. Lakini ukisema wewe hujasoma, vumbi tupu, naambia unaongeaje na vumbi? Inaondoka, naondoa vumbi langu mwanangu. Unanielewa nataka kusema? Hata ukimkuta mtu yuko dini yoyote, dhehebu lolote, ana Mungu wa dhehebu hilo, tumia adabu kumsogeza mbele. Lakini ukienda na jaziba, mnakaa kwenye jaziba baada ya kutafuta solution. Sisi kwa asili wengine hatukuwa na imani na mambo ya wokovu haya. Sikia mtu anakuambia nimeokoka, unajua kabisa nabii wa uongo huyu. Na tulifundishwa kanisani hivyo. Sasa kama mimi naelewa waliookoka wote ni manabii wa uongo, unawezaje kunihubiria wakati mimi najua ni nabii wa uongo? Lakini yule aliyenihubiria mimi, yeye hakuja na dharau, alikuja na Mungu wake, na mimi nikawa na Mungu wangu. Mungu wangu niliyekuwa naye mimi hakuwa mtakatifu kweli. Sisi tunasoma shule ya kilimo, niliwahi kusema hapa, ikifika msimu mahindi hayajaiva, tunanyamka usiku saa 7, tunakwenda tunaiba, tunapika, tunakula. Lakini yule mlokole Mungu wake alikuwa ali mahindi ya wizi. Sasa nikaanza kuangalia huyu Mungu wa huyu na wa kwetu tofauti yake ni nini? Tuko wanafunzi 256, yeye ndio wa 256, sisi wengine 255. Bila kujali dhehebu tulikotokea, wote wezi wa mahindi. Mlokole mmoja tu ndio alikuwa hali. Mwaka wa kwanza hali, mwaka wa pili hali. Nikasema, he, wewe una nini wewe? Ambia nimeokoka. Nikataka kuelewa huyu Mungu anayeweza kumsaidia huyu asiwe kama sisi micharuko ni Mungu gani? Bwana asifiwe. Unanielewa? Lakini angesema nyinyi wezi, vibaka, matapeli, wana wa jehanamu. Nani angemsikiliza? Tungemtandika kwanza na ngumi vile vile. Maana tulikuwa tunamwambia kaka, ujara lakini usiseme. Ukisema wote hawa 255 hawa tunakushughulikia. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Lakini pamoja na Ukristo ulionao una mcharuko. Kwa ukiambiwa kuna maisha matakatifu usikatae, watakatifu wapo. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, nao ndio wanaopendezwa nao. Kwa kama maisha ya utakatifu yamekushinda, usiseme hakuna watakatifu, wapo. Dhambi iliyokushinda wewe, kuna mwingine kaishinda. Udhaifu Nao sio udhaifu wa Mungu, ni udhaifu wako. Mwambie Mungu nisaidie. Halo. Kwa tunamuona Sauli anamwambia Daudi, kama ni hivyo nenda. Huyo Mungu aliyekuokoa na simba na dubu, nenda kamfagie. Daudi akaondoka kwa imani kwenda kufagia. Maana yake ni nini? Ukisoma Biblia inataka imani ikuongoze kutambua. Kwa imani tuwafahamu, kwa imani tunaelewa, kwa imani tunajua hapa kuna uharibifu. Kwa hata huyu dada alipokuja anataka ombewe kwa mambo ya HIV, nikamwambia umeipata wapi? Akaniambia bwana mchumba wangu si brabra. Akamwambia kumbe unaelewa ulikoipata eh? Kwa hiyo kurogwa. Akamwambia ndio, sijarogwa. Basi kwa hiyo tukemee uchawi. Halo. Tunashughulika na kitu kingine. Uharibifu unapokuja, imani yako itumike. Imani ni kuwa na hakika. Sauli akamvisha Daudi mavazi ya vita. Anamuondoa kwenye imani yake. Anaanza kumwambia sasa, Daudi, vaa mavazi ya vita. Akamtia chapeo ya shaba kichwani, mstari wa 38. Akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda mara, maana halikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu, sijawahi kuvivaa. Bwana asifiwe sana. Kwa Daudi akapewa mavazi ambayo hajawahi kuyavaa. Kwa kwenye maisha haya, unapotaka Mungu akusaidie, kuna watu wanaweza kukuletea vitu vya kuvaa, usivae. Biblia inasema mvae Yesu Kristo. Mvae Yesu Kristo. Usivae mabangili. Kwa watu leo wanapewa mabangili, wanapewa vitu vya kuvaa, wanaambiwa vitakuongezea upako. Narudia, upako hauko hivyo. Mungu ni roho. Nasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Kwa tunapokwenda kukemea roho ya uharibifu, lazima kwanza usiwe na vitu bandia, usivae hirizi, usivae matakataka ya mitume na nabii, mvae Yesu aliyekufa msalabani akafufuka kwa ajili yako. Yesu ni vazi. Nasema Yesu ni vazi. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Yule atakayekaa ndani mwangu huyo ndiye atakayezaa sana. Lakini leo tuna Wakristo ambao wamevaa vitu vya ajabu. Utaambiwa njoo kuna sanda toka kwenye kaburi la Yesu. Na nachukua kipande cha sanda, kumbe sanda ya Kinondoni. Kwa lazima uwe na imani. Naongelea imani. Mimi siongei na mtu ambaye anahangaika. Imani. Imani maana yake ni kukomaa kwamba hili linawezekana katika Mungu, hata kama kuna mwingine anakufa, imani yako wewe haifati mwingine aliyekufa. Goliath alikuwa na CV. Why? Sauli anamwambia wewe Daudi ni kijana, huyu ni mtu wa vita siku nyingi. Kilichomfanya Daudi asimuogope Goliath ni imani yake katika Mungu, personal faith. Mimi nimekaa na hawa wajanja siku nyingi sana. Kuna watu walikuwa wanatengeneza misukule, ile misukule, unasikia misukule, misukule bandia, na wanaonyesha kwa TV. Watu walikuwa wanapewa hela, ilikuwa inatengenezwa Bagamoyo pale. Mtu anapaka girisi, anaweka na makucha ya wanawake marefu na nywele marasta yale, anakuja kanisani. Anadondosha udongo. Walikuwa wanapewa hela watu. Rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya mchezo huo. Kajenga na nyumba. Kwa wewe unakaa, unatoka nyumbani kwenda kuona msukule. Uongo unaaminika kuliko ukweli, nakwambia. Kuna watu duniani hapa wana dhambi. Wewe zako cha mtoto mwanangu. Na wanahubiri madhabahuni. Dhambi zao ni nyingi kuliko unafikiria wewe. Wewe una dhambi wewe? Hizo mafua mafua. Wewe mbinguni unaenda. Kuna watu wamekufuru kwa kiwango kikubwa. Mimi nimekaa nao na wajua. Wanatengeneza fedha kwa mifumo ya uongo. Mahubiri kama haya hakuna anayetaka. Haya sio mazuri haya. Weka maji unamwaga, wote mnaenda chini. Tunaweza kufanya hivyo, lakini hatukuitwa kwa ajili ya hayo. Ila kwa sababu uwezo wako wewe ni mdogo, unafikiria kwamba mimi sijui hayo. Nayajua vizuri.
Shaka nao. Napigwa futa mpaka unakubali mwenyewe. Naruweka kwamba kitumbua. Kutoka humo ndani unasema leo nimekutana na Bwana, kumbe nothing for nothing. Leo ninakurudisha kwa Yesu, uwe na imani kwa Yesu. Ujara, uwe na imani kwa Yesu. Leo sisi tumefika hapa na mazingira yetu haya ni mwaka wa 24. Wako watu ambao wanatamani kutuharibu, wataharibika wao. Wako watu ambao wanatuwazia mabaya, nataka nikwambie mabaya yatawapata wao, sisi hatupatwi na mabaya. Changanya akili yako. Usiwe mnyonge, usiwe mtumwa wa mtu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kwa Daudi akasema nina imani katika Mungu. Akaenda kwa jina la Bwana. Imani ndiyo ilileta ushindi kwa Daudi, sio kitu kingine. Kwa jiwe la pili alilokuwa nalo Daudi kwenye mkoba ni imani. Na wewe kuwa na imani, mwana wa Mungu. Kuwa na imani. Tukija na uji hapa tunakoroga kwamba Bwana amesema leo kuna uji kutoka Israeli tunywe. Wewe usema hapana, mimi namnywa Yesu. Kumkataa shetani ni kwa makusudi, na kumkubali shetani ni makusudi. Ufagio wa tatu ambao tutautumia kufagia uharibifu ni maombi. Usiingie vitani bila maombi. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo na kwa mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Siku hii ya leo anatoa tamko kwenye maombi. Anasema, Baba, siku hii ya leo Bwana atakuua Goliati mikononi mwangu. Hajarusha jiwe, hajatumia mkuki hapo. Anamwambia leo Mungu atakuua, nami nitakupiga, nitakuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani wa nyama ya nchi, mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Anaomba, anatamka. Kuomba maana yake ni kutoa tamko kinyume na uharibifu. Kuomba maana yake ni kutoa tamko. Ninaposema ufe, wewe unasema sitakufa. Na kuombea kufa, wewe unakataa kufa. Sio unasema amina, utakufa. Oh, mtu akwambia utaona, mwambie sitaona kwa jina la Yesu. Laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Lakini wewe mtu akiamua Qur'ani hapa akakutisha kwamba ukihama kanisa hili unalaaniwa, nani kasema? Kanisa unaweza kuhama. Lakini kuna watu wametishwa na baadhi ya wachungaji wao kwamba ukihama kanisa unalaaniwa. Kivipi bwana? Kama nilihama kwenye kanisa la baba yangu na mama yangu sijalaaniwa, unanilaanije wewe tulikutana ukubwani na meno 32? Kinachomlaani mtu ni maovu yake, lakini sio maneno yako wewe. Kwa Goliath alitamka laana katika ulimwengu wa roho, Daudi akatengua laana katika ulimwengu wa roho, akamrudishia Goliathi. Goliathi anasema leo nitawaua, Daudi anasema leo utakufa wewe. Anafagia. Unapotaka kuondoa uharibifu, usisindikize uharibifu. Kuna watu umefagiliwa mabaya yamo kwenye nyumba zenu. Unapofagia nyumba usifagie kibubububu. We mtumishi una mafuta, una deki, unafagia nyumba yako, unafagia ofisi yako. Mwambie Baba, kama kuna uharibifu upo kwenye nyumba hii, na ufagia kwa jina la Yesu, na ufagia kwa jina la Yesu, na ufagia kwa jina la Yesu, na deki kwa jina la Yesu, na pika kwa jina la Yesu, tunakula chakula kwa jina la Yesu. Kila kitu kitakatifuze. Kwa Daudi akamfagia Goliati kwa maombi. Kwani hakunyamaza? Angesema nina jiwe, nina kombeo, nina mawe matano, mimi hapa ngoja nianze. Hakuanza kurusha jiwe. Jiulize, angalia kwa nini unashindwa, unaanza kurusha jiwe kabla ya kuomba. Kwa kuna watu umekuja mahali hapa kurusha mawe, lakini hamna maombi. Kwa kabla ya ibada ya maombi na maombezi, kabla hujaombewa wewe lazima uombe. Hapa ni kwenye uwanja tu wa matokeo.
Wenzako wanafanya mazoezi, wanajiandaa kwamba leo kuna mechi. Wewe umelala, unakuja kuibukia kwenye mechi, mwanangu utapigwa 3-0. Sio kama unaelewa. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la maombi linatoka kwa Mungu. Hujajiandaa. Ndio maana tuna watu wakinga vichwa. Unaukinga kichwa hapa, Mungu anasema huyu hana hitaji. Kakuta watu wanaogelea, kaingia kuoga. Unakumbuka hapa mjini unakutana watu wamebeba jeneza, hujui aliyekufa ni nani, ila kwa sababu ni utaratibu unashuka kwenye daradara na wewe unashika jeneza. Anakuja mwingine anakupokea, unakwenda. Siku moja jamaa wakaua mtu, wana iso mwanangu. Wakatafuta lile jeneza lao la kubebea, wakamtia kijana huyo aliyemuua, halafu wanatembea. Wanatembea. Wanne. Aliyepokea wa pili, watatu, wale wakaanza kujiondoa, isolated, wakajiondoa, wakawaachia jamaa, watu wakapokea mpaka wanakuja kufika. Mnaelekea wapi? Kinondoni. Kufika Kinondoni hakuna mwenye maiti. Halo, usiunge behewa bila kujua kichwa kinaenda wapi. Kwa lazima uelewe kichwa kinaenda wapi. Usiunge behewa. Wewe ni sawasawa na behewa. Unapokwenda, huyu mchungaji anatupeleka wapi? Huyu mwalimu anatupeleka wapi? Kuna watu haelewi kile kichwa kinaongea nini. Hata kama ni utumbo anaweka kichwa. Mwisho anakuwa naye utumbo kama utumbo. Hivi mtu kazaa chura. Swali la pili, baada ya kuzaa chura, kwani usijiulize swali haya, kazaa chura. Nilikuwa na chura tumboni, haya kamzaa. Usiwe na haraka. Swali la pili jiulize, kashazaa chura, baada ya chura? Muangalie aliyezaa chura baada ya chura, ndio utaelewa alizaa chura au yeye chura. Bahati mbaya huwa tunashabikia hiki, hatuangalii mwisho wa kitu. Bwana asifiwe. Naongea Bwana asifiwe. Akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara, ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tuabudu Mungu mwingine usiyejua, kataa. Unamkataaje huyo Mungu bila kujua Mungu wako ni nani? Kwa Daudi anaomba before kurusha jiwe. Analo neno, anayo imani, ana ufagio unaitwa neno, ana ufagio wa imani kafagia, anasema huyu nimeshamfagia ulimwenguni. Anampiga mfagio katika ulimwengu wa roho. Goliath alipomuona Daudi akamdharau sana. Akaangalia umbo, akaangalia mawe aliyokuwa nayo mkononi, akaambia wewe mimi mbwa. Akaambia subiri utajua yeye mbwa au binadamu. Bwana asifiwe. Nachotaka ukazania hapa, maandalizi ya ibada kabla ya ibada ni muhimu. Kabla hujaenda kuombewa, mwambie Mungu, naomba nikutane na wewe, nisikutane na mtu. Kama unapokwenda huna wakanao, mwambie Mungu, kama nilipopelekwa leo hapa haupo, naomba Mungu niepushe. Unaweza ukaenda kwenye ibada umealikwa, lakini moyo wako ukagoma kwenda mbele kuombewa. Usiende. Si umegoma moyo? Msikilize moyo. Twende mbele bwana, wote wanaenda. Hapana, sina shughuli pale mbele. Niliwahi kwenda kanisa moja, kumbe wanapaka mafuta, mimi sikujua. Kwa watu wote walipigwa mafuta, mimi nilikomaa mwanangu. Sikupakwa mimi. Ile mtumishi wa mahali pale baada ya ibada akanifuata, akamwambia nisikuone hapa tena. Akamwambia kwa nini? Akamwambia unajifanya na Roho Mtakatifu, sisi tunapaka mafuta, wewe unakataa. Akamwambia siamini. Siamini. Basi kwa akanitimulia vumbi, nikamtimulia vumbi, nikasonga mbele. Sina mashaka. Kwa kitu ambacho sikiamini hata kikiletwa na mheshimiwa sichukui. Kwa sio lazima ule vyote. Sio lazima ule vyote, vingine sio vya kwako. Imani nakataa, kataa. Naongea na wewe, imani nakataa, kataa.
Inawezekana unaona kama nakuchelewesha, nafundisha. Mimi nafundisha vitu vya msingi. Kwa nini mnapotea? Mnapotea wapi? Mmefagiliwa. Kwa Daudi anakwenda na imani. Wewe umeenda na nini? Ukiacha imani, ukaacha neno, ukaacha maombi, wewe una cha kwako. Yeremia 33:3, niite. Umemuita lini Mungu? Nataka nipone. From where? Ufagio wa nne ni nguvu za Roho Mtakatifu. Unapoenda kufagia usiende kichwa kichwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11, mtake Bwana na nguvu. Usiende bila nguvu mwanangu, watakubutua. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu za Roho Mtakatifu ni ufagio. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11, usiende kichwa kichwa, naenda tu sababu nimeokoka. Pima maji mwanangu. Ndio maana wengi wamechoka, kwa sababu walikwenda bila nguvu, wakafikiria watashinda, kumbe wameshindwa. Na wengi wameshashindwa japo wanasali. Bwana anasema tumtake nguvu. Roho Mtakatifu kabeba nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu anabeba nguvu. Soma Matendo ya Mitume 1:8. Mtapokea nguvu akisha kuja. Mtapokea nguvu akisha kuja. Kwanza aje ndipo pokee nguvu. Ndio maana mimi nimetaja nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini huna nguvu zake kwa sababu hujazipokea. Kwa kila aliyeokoka ana Roho wa Mungu ndani, lakini anaweza asiwe na nguvu ya Mungu ndani kwa sababu hajaipokea, hajaitaka. Lakini unaweza usiwe na nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu hujazitaka. Mtapokea, manake lazima uzireceive wewe, uzitake ndo zinakuja. Tofauti yangu mimi na wewe ni hiyo. Kwa anasema mtapokea nguvu akisha kuja, kwanza aje ndipo pokee nguvu. Kwa Roho Mtakatifu kabeba nguvu. Ukiwa na simu haina chaji, ina mawasiliano jamani? Kwa kuna chaji, betri ile ikiwa na moto simu inawaka, mnara unasoma, mawasiliano yapo. Kwa Roho Mtakatifu lazima akuchaji na ujichaji. Kwa ukupewa Roho Mtakatifu akae ndani, ulale naye, uamke naye, lazima ujichaji. Kasome Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 na kuendelea. Walinyukwa, wakapigwa, wakafungwa gerezani, lakini wana Mungu. Biblia inasema usiku wa manane Paulo na Sila wakajichaji. Kaambia huu ujinga, wakajichaji. Kwa ukitembea na lisimu halina moto, zigo hilo ni kama jiwe tu. Naongea na wewe. Paulo na Sila wa gerezani na Paulo wa Sila aliyekamatwa ni watu wawili tofauti, lakini Paulo huyo huyo. Kaenda kuhubiri, kadakwa. Alifikiria kuhubiri ni kusimama na kutaja maneno ya Mungu. Alipogusa masilahi ya watu, akagusa habari za vihekaru, watu wanaotumia vitu vya upako kina Demetrio, wakaambia katangaza vita, watu mdake. Kwa leo hii unapokataa habari za maji, habari za mafuta, habari za vitambaa, habari za sabuni, umetangaza vita. Kizubao unadakwa. Kwa Paulo na Sila hawa. Naongea na wewe. Soma Matendo ya Mitume 16. Wamepigwa vizuri, wakanyukwa, wakaharibiwa, nyanga nyanga. Wakatupwa ndani ya gereza usiku wa manane, wakajijaji. Biblia inasema wakiwa wamefungwa pingu mikono na miguu, wakaanza kuomba na kuimba. Wafungwa wengine walikuwa wakiwaangalia, hawakuimba wala hawakuomba. Kwa wewe Mkristo, usiige Mkristo mwenzako, jichaji kwa Yesu.
Kuna watu hawezi kuja kwenye maombi. Tumekuwepo hapa usiku saa 4 mpaka saa 8 mpaka saa 9 tunaomba. Kwa leo ninapofundisha, ninapohubiri, sihubiri kwa nguvu za ugali, nahubiri kwa nguvu nimejichaji. Kwa kama kuna nguvu itatokea ya kufagia, maana yake tumeiomba nguvu ya kufagia usiku wa leo. Lakini Mkristo unalala tangu Januari mpaka Desemba, hujichaji, ni hatari. Watakufagia tu. Kama unaweza ukaangalia mpira usiku saa 6 mpaka saa 7 unaisha huko Madrid huko, unashindwaje kuja kwenye maombi mpaka saa 7 saa 8 ukani nyumbani ukalala? Kipi kizuri, mpira Madrid au wewe? Paulo na Sila wakachukua ufagio. Mimi naongelea kufagia. Wakafagia mipango, wakafagia uharibifu, wakafagia mauti, wakafagia mabaya yote yasiwapate, wakayafagia wakiwa wamefungwa kwenye gereza. Ghafla Mungu akashuka. Asiyezuiwa na kuta za gereza, asiyezuiwa na manyampara, asiyezuiwa na chochote, akaingia ndani ya gereza. Walipomuita mwenye nguvu akaingia. Biblia inasema aliposhuka Mungu, cha kwanza walifungwa kwa nguvu, akatumia nguvu akafungua vifungo. Lakini kabla ya vifungo vya Paulo na Sila kufunguliwa, Mungu alishughulikia eneo la gerezani. Biblia inasema gereza likatikisika. Ilipotikisika, vifungo vikaachia. Kwa vifungo vya Paulo na Sila havikuwa kwenye gereza, vilikuwa kwenye misingi ya gereza, misingi ya ukoo, misingi ya kabila, misingi ya Mungu wa taifa ambaye alikuwa anatumikiwa na Demetrio. Kwa Paulo hakufungwa na watu, alifungwa na miungu ya eneo. Naomba uelewe Biblia. Angalia kilichofanyika gerezani, soma vizuri pale. Havikuanza kufunguliwa vifungo, ilianza kufunguliwa eneo. Wewe unaweza ukakimbia, unaenda sehemu unafikiri utafunguliwa wewe, kumbe Mungu anataka kuanza kufungua eneo ambako umewekeza. Uharibifu inawezekana hujaubeba wewe, uharibifu umebebwa na eneo. Ulikoweka mradi, ulikoweka biashara, ulikoweka shule, unakofanyia kazi, pamebeba uharibifu, unafikiri wewe ndio umebeba uharibifu. Mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Bwana asifiwe. Kwa ardhi ya eneo hili ikatetemeka, nchi ardhi. Kukawa na tetemeko. Wakati Paulo na Sila wanaimba, ardhi ya eneo lile la Philippines inatetemeka. Eneo la Efeso linatetemeka. Unanielewa my friend? Unanielewa? Cha pili, eneo ardhi ilipotetemeka, misingi ya gereza lile jengo limejengwa kwenye ardhi na lenyewe likatetemeka. Kwa maana yake gereza lilijengwa kwa misingi ya miungu wa eneo. Unaweza kwenda kupanga nyumba, lakini ikawa imejengwa kwenye ardhi ya mungu wa eneo. Uharibifu ukafikiria umeubeba wewe, kumbe uharibifu uko kwenye eneo. Na uharibifu ukiwa kwenye ardhi, kinachofanyika juu yake kitaharibika. Uharibifu ukiwa kwenye nyumba yako, kinachofanyika ndani ya nyumba kitaharibika. Uharibifu ukiwa kwenye kazi yako ofisini, kinachofanyika mle ndani kitaharibika, kwa sababu kuna nguvu ya uharibifu. Kwa baada ya uharibifu kuondoka, ndipo milango, haleluya, mara hiyo milango ya gereza ikafunguka. Sio kama unanielewa. Sisi huwa tukiimba Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka. Jambo la tatu hilo. Kwa la kwanza ilifunguliwa nchi, la pili ikafunguliwa nini? Kilichojengwa juu ya nchi. La tatu mlango wa kuingia kwenye hiyo nchi. Unaposema naenda Mbeya ni mlango, Naenda Dar es Salaam ni mlango, naenda Tanga ni mlango, naenda Chunya ni mlango, naenda wapi ni mlango. Lazima malango yaliyobeba uharibifu yafunguliwe. Kwa usipofungua mlango unabaki umekufungia. Isaya 22:22, lala utaamka. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwake, naye atafungua, hapana atakayefunga, naye atafunga, hapana atakayefungua. Kwa hawa wakafungwa kuanzia kwenye ardhi, kuanzia kwenye nyumba waliomo, gereza walimokuwa kaa, na milango ikawafungia. Baada ya Mungu kufungua ardhi, kufungua nyumba iliyojengwa ile gereza, kufungua milango, ndipo na vifungo. La nne, vifungo. Soma pale, kitu cha nne ni vifungo. Kwa leo mtu akija kuombewa anataka afunguliwe vifungo, lakini ajiulizi amefungwa wapi. Kwa kama unaenda kufungua kofuli na hujui ni aina gani ya kofuli, huwezi kufungua. Kuangalia maombi na majibu ya maombi. Maombi yalipoachiliwa, kilichofunguliwa cha kwanza ni eneo. Akapigwa Mungu wa eneo. Haleluya. Akapigwa Mungu wa eneo. Alipopigwa Mungu wa eneo akawa chali, ndipo na alivyokuwa amevishikilia vikatikisika, vikaachia. Paulo na Sila wakafunguliwa. Bwana asifiwe. Ukiendelea hapo utashangaa waliowakamata Paulo na Sila baada ya tukio hili la usiku la kwenye maombi, asubuhi, kwani waliwaita kwenye baraza? Wakapiga simu huko huko, jamani, waachie wale jamaa waondoke bwana, waachie waondoke, wanatuharibia mambo. Aro, ukiona umeshikiliwa na waganga na wachawi, mama pambana bado mpaka wakuteme kama chuma cha moto. Useme mchungaji, vita vita gani? Paulo na Sila aliomba akatemwa, uharibifu kakataa wenyewe. Soma vizuri. Paulo anasema mmetupiga usiku, mmetuzalilisha mbele ya watu, leo mnatufukuza kwa siri. Wakamwambia jamani, bwana yaishe bwana, ilikuwa jaziba ile, tusameheane na sisi ni wanadamu. Halo. Ukipiga penyewe watasalenda na watakuachia kwa sana majira usiyozani. Mimi nafundisha Biblia. Nguvu. Mwambie jirani yako imo nguvu. Bila nguvu unakuwa kibogoyo. Kwa hawa jamaa wakaiachilia nguvu, nguvu ikafanya kazi. Kwa Daudi hakwenda kwa Goliath kibisho bisho, alikwenda na nguvu. Ndani Daudi amebeba nguvu. Anasema nishai kuua dubu, nishai kuua simba, nguvu ninayo mie. Na wewe leo muue dubu wako. La tano ni uwezo. Uwezo. Uwezo wa kutumia hiyo nguvu. Unaweza ukawa na nguvu lakini huna uwezo. Mtu mwenye nguvu aliyefunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Akija mwenye nguvu zaidi kuliko yeye, atamkamata. La kwanza anamnyang'anya silaha, la pili anamfunga, la tatu anachukua mali zake. Hayo maneno aliyasema Yesu. Kwa unaweza ukawa na nguvu lakini hauziapply, hautumii nguvu mahali ambako nguvu inatakiwa. Matokeo yake huna nguvu. Watu wa Mungu wana nguvu lakini hawatumii nguvu. Matokeo yake hawana nguvu. Daudi alikuwa na nguvu. Kwa alipotoka kumwendea Goliath, hakutoka Daudi, ilikuwa ni nguvu. Anamwambia Goliath, ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliyotokana. Maana yake nguvu iko ndani ya jina la Yesu. Amen. Nguvu iko ndani ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu limebeba nguvu. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Usipoweka, nasema usipoweka mikono afya inaingia? Haingii. Kwa jina langu mtatoa pepo. Usipotoa pepo hawatoki. Kwa jina langu, jina la Yesu limebeba nguvu. Kwa lazima utumie nguvu.
Daudi hakutumia jiwe, alitumia nguvu ndani ya jiwe. Uweza ukatoka ndani ya Daudi ukaingia ndani ya jiwe. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita wale tenashara, wale wanafunzi, akawapa nguvu. Walipewa nguvu, hawakwenda bila nguvu. Akawapa nguvu na akawapa uwezo juu ya. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Uweza usipoutumia, nguvu yako haina kitu. Upright. Kwa hiyo Daudi wakati anamwendea Goliath, hakumwendea kama Daudi, alikwenda kwa uweza, kwa nguvu, kwa uweza. Nguvu anazo na uweza nao. Ufagio wa sita ni kipawa, ile talenti, kipawa chako ulicho nacho. Daudi alijitambua yeye ni mrusha. Mrusha nini? Kombeo. Kwa kipawa cha Daudi alikuwa anarusha kombeo, akatumia kurusha kombeo kipawa. Kipawa ambacho Mungu aliweka ndani mwake ni kutumia kombeo. Ndio maana Sauli alipompa mkuki aliukataa, alipompa panga akalikataa, alipompa sima akalikataa, alipompa mundu akakataa, akaambia mimi nakwenda kikombeo kombeo. Na jioni ya leo tumia kipawa ambacho Mungu amekupa, ushindi unakwenda kupatikana. Usizike kipawa. Kuna watu wamezika vipawa vyao. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake aliyenacho, kila kigeukapo kinatengeneza faida. Jioni ya leo jitafute. Kwa nini watu wanakwama kiuchumi? Watu wengi wanakwama kiuchumi kwa sababu wamezika vipawa. Yeye ni mrusha kombeo, ameona mtu anarusha mkuki, anataka naye arushe mkuki. Unachemka. Kuwa wewe ili Mungu akutumie wewe. Bwana alipokuumba hakukosea. Bwana alipokupa kipawa hakukosea. Lengo atumie kipawa hicho kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya kutajirisha wewe. Wewe unapika mandazi au unapika vitumbua, watu wote wanapenda kuja kula vitumbua kwako. Unabadilisha vitumbua, unaanza kuuza miogo, wafa. Nakumbuka miaka ya zamani, miaka 80, zamani huko 80, 81. Tulikuwa kwenye wilaya yetu, kwenye mji wetu pale, ulikuwa bado mdogo. Tukawa na mama mmoja anaitwa Mama Kitumbua. Kwa mimi nazaliwa napata akili anaitwa Mama Kitumbua. Na mimi nikachukua jina lake Mama Kitumbua. Kwa nini? Toka nazaliwa mpaka napata akili mpaka leo hivi ninavyoongea, Mama Kitumbua bado anapika vitumbua. Sasa hivi ni bibi. Mwaka juzi nilienda nyumbani pale nikamtafuta kijiji wilayani Muleba pale. Kamuuliza mtu mmoja, hivi Mama Kitumbua yule? Akamwambia Mama Fatuma, jina lake ni Fatuma. Kaambia mimi sijui, najua Mama Kitumbua. Sasa kumbuka toka mwaka 80 mpaka 2000 na bado anaitwa Mama Kitumbua na anapika vitumbua, kajenga, kasomesha, kalea, kanyonyesha kupitia vitumbua. Wewe unahitaji vitumbua, unakimbilia kukanga miogo, uitwe Mama Miogo. Unanielewa? Shida ya watu wengi, tumezika vipawa. Kila ambacho Mungu amekupa. Bwana, hakuna mtu amemuumba hajamwekea kitu. Wengi wamevizima ama vimezimwa na watu. Kwa baraka zako wewe zimefungamanishwa kwenye kipawa chako. Kwa Daudi angejimwamba fai akasema sasa hivi inabidi mimi niwe mtu wa kisasa, niwe modern, niwe modern, niwe ni modern. Goliati kaja kimodeli modern, kaja na mkuki, kaja na magamba, kaja na chapeo, na mimi nimwendee kama kigoliati Goliati. Daudi akasema hapana mfalme, na kwenda sawa sawa na kipawa changu. Akachukua fimbo, akachukua mawe, akachukua kombeo. Kombeo hiyo hiyo iliyompiga simba ndiyo iliyompiga Goliati. Kama mabamba, kama mikuki ilikuwa inaokoa, mbona Sauli hakuitumia akamshinda Goliati? Kwa nyuma ya Daudi kulikuwepo na nguvu ya ziada tofauti na nguvu ya Sauli alikuwa anaiona. Kwa nyuma ya kipawa chako yuko Mungu. Bwana amekupa kipawa, wewe ni mwalimu. Kwenye walimu wako kuna chakula yako.
Bwana amekupa kipawa, wewe ni daktari, wewe ni nesi, wewe ni askari. Nyuma ya hayo mambo kuna chakula yako, usikizike. Dr. Luka alipoitwa alifanya kazi akiwa dokta, lakini akiwa na Yesu. Kipawa ni kitu cha thamani, lakini wewe unakizika, unaanza kujipaka paka rangi isiyokuwa na sababu. Unataka uwe mzungu wakati Mswahili, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Waswahili ndio tuna vituko, ndio tunaongeza matiti, ndio tunaongeza makalio, sisi tu. Wazungu yale yale mchinjo. Bwana asifiwe. Mswahili akipata hela anataka anunue na paka milioni 1. Kwa nini? Nani ameturoga? Kwa Daudi akatumia kipawa. Hapa lazima nisisitize, wengi mmejivuruga. Ukiona mwenzako anauza mkaa, naona anauza mkaa. Akianzisha duka la simu, nahamia kwenye duka la simu. Akiruka juu, naona ruka. Kumbe kifua una, utahema. Kuwa wewe, Mungu akutumie wewe. Ukitaka kufagia uharibifu kwenye maisha yako, tumia kipawa chako. Na ukanielewa hapa, unatoka. Mtu atakuja na kuambia, mchungaji, ombea uchumi wangu. Ukimhoji kabisa unakuta ameacha kipawa. Ameacha ile kitu iliyoko ndani mwake. Wenzake wanatumia yeye, wanaenda, yeye anailaza, anaiua, nimechoka. Unachokaje wakati una kipawa? Daudi alitumia kipawa. Ndio maana akubadilisha kombeo. Nguvu ile ile aliyokuwa anatumia kurusha ile nani kombeo ndiye aliyotumia kumpiga Goliati. Lakini leo ukipata nafasi hata sauti unabadilisha. Dogo mmoja kabla hajapata hela alikuwa anavaa suruali. Alipopata hela sasa hivi anavaa kaptura. Nikamuuliza, kwa nini unavaa kaptura? Kaona wote wenye hela vijana vijana wanavaa makaptura sasa. Kwa na yeye inabidi ahamie kwenye kaptura kwa sababu kaona watu wanavaa kaptura. Usivae kaptura kwa sababu mtu kavaa kaptura. Vaa kaptura ukiwa na sababu ya kaptura. Kuiga. Kuiga. Utaenda kula chakula utashindwa kulipia bili. Daudi akaenda kama yeye, akafanya kazi kama yeye, akahudumu kama yeye kwa nguvu alizojaliwa na Mungu. Daudi akaleta ushindi. Ufagio wa saba. Tangaza ushindi kabla ya kushinda. Tangaza ushindi. Tangaza ushindi bwana. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Tangaza ushindi. Usubiri ushinde ndo tangaze. Daudi anamwambia Goliati, leo hii nakuua. Kwa Goliati anaenda kupambana, anafahamu anaenda kuua, na Daudi anaenda kupambana, anafahamu anaenda kuua. Shetani anajua anapokuja kupambana wewe, anakuja kukuua, na wewe jua unaenda kumuua shetani. Uwezo ukaenda kupigana ngumi ukafumba macho, utanyukwa vibaya sana. Ndio maana lazima ufundishwe kurusha ngumi, sawa, na kuua, si ndio? Na kujihami. Ukizidiwa unajihamije? Unaweza ukapigwa ukafa. Bwana asifiwe sana. Tangaza ushindi kabla ya kushindana. Kwa Goliati anamtangazia Daudi, Daudi naye anamtangazia, leo hii nyama yenu tawapa ndege wa angani. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anayeshindia halishuka. Kwenye tangazo lako ndiko Mungu anapothibitisha haki yake. Ukisema nayaweza, utayaweza bila kujali. Tangaza ushindi kabla ya kushinda. Unapoona kuna shida, unapoona kuna tabu, hizi kanuni zipitie. Nimefundisha kanuni, sikufundisha matatizo yako. Ningesema matatizo yako, ungesema leo Mungu ametuhudumia, mimi nimekupa fagio. Unatumia ufagio wa kwanza, neno la Mungu. Ufagio wa pili, imani. Ufagio wa tatu, maombi. Ufagio wa nne, roho, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ufagio wa tano, uwezo. Ufagio wa sita, kipawa chako. Ufagio wa saba, tangaza ushindi. Kwa mimi nikija hapa nina mashaka, nina wasiwasi, ibada imenishinda. Ndio maana kabla sijasimama hapa najua kwamba kama kuna uharibifu unafagiliwa. No problem on that. Lakini wewe hujui kwa nini uko hapa. Jioni ya leo tunapoenda kumuomba Mungu kwa ajili ya maisha yetu, Mimi sina matatizo na mtu yote. Jipange kwenye mstari, una magonjwa, una shida, tunakwenda kuomba kwa kufagia. Simama kwa miguu yako. Aliye na imani asimame na sogee mbele, tunaendelea. Maneno haya sema, Bwana Yesu, leo ninavua roho ya uharibifu, nguvu ya uharibifu walionitupia mimi, leo naifagia.
Leo naifagia.
Leo ninafagia roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya maangamizi. Leo naifagia, leo naifagia kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu. Leo naufagia. Kufagia sasa, nafagia magonjwa, nafagia magonjwa. Raba sakabaira, anza kufagia sasa kama ulivyofundishwa. Tumia imani. Oh raba sairabo, oh raba sairabo, oh raba sairabo. Oh, kemea kwa nguvu, tumia maombi, tumia imani. Kutesa hakuna wa kukiondoa. Haribu waliokuharibu, piga meza bao, piga ngome zao, piga uharibifu wao. Unaondoka sasa, unaondoka sasa. Baba, naondoa majini yao, uganga wao waliofagiliwa, leo ninafagia. Anza kupiga sasa, piga madhabahu zao, piga uganga wao, piga uchawi wao, kila nguvu ya uharibifu. Fagia ndoa yako, wafagie sasa, wanafagiliwa sasa, waliofagia maisha yako, waliofagia watoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh rabasairabo, piga kelele sasa. Huyu mlimuondoa, leo nawafagia waliofagia kazi, waliofagia cheo, waliofagia watoto, waliofagia maisha, waliokufagia leo wanafagiliwa, waliokufagia leo wanafagiliwa. Napiga kuzimu, napiga majini yao, napiga uganga wao. Achilia mwanamke huyo, achilia maisha yako. Robo sababaira ondarabakairabo, kila nguvu iliyokufagia inafagiliwa sasa, mauti inafagiliwa. Toka makao, toka kifo, toka kaburi, kwa jina la Yesu nafagia sasa. Waliozika nafsi yako waiachilie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafagia sasa kila roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu. Waliofagia hayo maisha yako na wafagia sasa, waliofagia miguu yako wakasema huyo hata kwenda popote, nafagia sasa. Ule uganga wa mababu na mabibi wanapigwa sasa, fagia sasa. Kila mizimu yao inafagiliwa, kila uchawi wao unafagiliwa, kila maneno yao yanafagiliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninafagia huo mzimu, mzimu wa nyoka, fagia uondoke, tupa kwa moto. Hii ni madhabahu nena mema. Orabasaira, orabasaira, kila nguvu ya mateso inaondoka kwako, inaondoka kwako. Kataa uharibifu juu ya watoto wako, kataa uharibifu juu ya ndoa yako, kataa uharibifu. Walizuia ndoa yako wakasema hakuna ndoa. Piga nguvu inayokamata ndoa, inayokamata ndoa. Tumbo lako walilifunga, maisha yako waliyafunga, wakaweka uharibifu kwenye njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo, njia ya uzazi waachilie leo. Uharibifu unaondoka kwenye uzao wako. Hebu tulia, kuna neno lazima lifutwe kwenye eneo. Walitamka eneo wakafagia, wakasema tumekufunga, kila utakapokwenda nenda uendako, nenda uendako, lakini utafanikiwa na utarudi hapa, nami nakufungua tokea kwenye eneo ulikofungwa. Naona mtu mmoja amefungwa kabrini, walifanya kifungo kwenye makaburi, na kila mwaka wanapoyafagia wanakufagia na wewe. Leo naiapisha miungu ya makaburini. Naomba utulie, kuna mtu mmoja yupo kabrini alifagiliwa. Baba, katika jina la Yesu, natuma nguvu yako na uweza wako mkuu. Huyu mtu aliketishwa kwa babu yake, kwa bibi yake.
Naongea na mzimu wa babu na bibi. Memshikilia huyo mtu, huyo mama. Nami naisemesha kaburi. Ulipomwaga damu yako pale msalabani, makaburi yalifunuka. Wewe kaburi, funuka katika damu ya Yesu Kristo. Nalisemesha kaburi lifunuke. Huyu anayefagiriwa anatembea kama amekufa, huna maisha. Kila unalojaribu linagoma, kwenye elimu vimegoma, kwenye kila kitu kimegoma. Namwapisha huyo aliyekuweka kabrini, bibi yako namuona. Wamezika maisha yako, there is no future. Warisha fagia, haupo. Leo ninayapisha kaburi likutapike, likuachilie, likuteme. Walikufagia makaburini, wakushikamanisha na roho za kuzimu. Siku ile ulipozaliwa, siku ile ulipozaliwa, siku ile walipitia kitovu chako, siku ile walikufungamanisha, siku ile walikuingiza kwenye marango yao, siku ile ulifanywa kuwa malikia, siku ile ulipewa jina, siku ile uliwekewa harama. Nami napita kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa uweza na nguvu. Sema yuko mtu namuona yupo umeshikiliwa kwenye kaburi mbali na unaota hata unapolala, we ni shahidi. Unaongea na watu waliokufa zamani na wengine wamekuvaa. Katika jina la Yesu, toka, piga kelele. Nakupa dakika na kuita, upo. Nami nalishika sikio waliolishika, sikio waliolishika ili usisikie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakutoa kwenye kaburi. Kuanzia leo waliokufagia wamefagiliwa. Natamka neno juu ya masikio yako usikie upya. Huyu aliyekushikilia ameshika kalamu, ameshika kalamu, ameshika kalamu. Wewe ulitakiwa uwe msomi mkubwa, msomi mkubwa, msomi mkubwa, msomi mkubwa. Subira. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kama nani? Kunguni wewe. Au niacheni huko.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asome, asome, asome nini? Na asomi.
Toka, achilia. Sauti inapenya. Walisema asisikilizwe, sasa unasikilizwa, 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 unasikilizwa. Operation, unasikilizwa, unasikilizwa. Una Nazareti, katika jina la Yesu. We mzimu, we mzimu, we mzimu, we mzimu, unaondoka, unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu. Waliofagia maisha yako leo na waapisha wakuachie. Mungu uliye hai, Jehova mwenye mamlaka, Mungu unayeponya, leo mlango uliofungwa mbele ya mtu huyu, toka roho ya uharibifu, toka uliyetumwa kuharibu, toka, toka. Naongea na wewe, upo kwenye marango ya mwanamke huyu. Any spirit of destruction, piga kelele, achia, beba, twende, tararira, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila zuio lililowekwa kwako, toka. Any destruction, nguvu iliyofagiliwa kwako, kwako kwenye maisha, kwako kwenye maisha, maisha yako yametupwa kwenye shimo, toka shimo la uharibifu. Inua mikono yako juu, kila mtu sema ee Yesu, Ninatoka kwenye shimo la uharibifu, kwenye kaburi, kaburi lao, kaburi lao, milango yao ya giza, ya giza, nimevua uharibifu, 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 wewe roho ya uharibifu, na kuvua kama mtu avuayo vazi. Mlinishikilia kwenye malango, malango, malango ya Dodoma, ya Dodoma, malango ya Dodoma, malango ya uchawi, uchawi kwenye nyumba, kwenye nyumba, kwenye nyumba, kwenye nyumba. Achia uchumi wangu, achia maisha yangu, achia biashara yangu. Wewe uharibifu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, leo nainua mikono yangu, nainua sadaka, sadaka yangu naiambatanisha kwenye madhabahu yako, navua uharibifu kwa damu yako Yesu. Baba Mungu mtakatifu, sadaka hii imeachiliwa na umesema kuomba kwake mwenye haki, anapoomba Mungu utamuinua. Sadaka zimeletwa kwako, tunavua uharibifu uliowekwa, tunaubatilisha kwa jina la Yesu. Naomba watu hawa kama walivyosimama kwa imani, raka saka rama shakaraba roko taka saka rama shinde remos roko taka saka, nguvu inayoharibu imewekwa kwenye mlango na kupitia, walikuona tokea mbali, wakaweka zuio kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa uchumi wako. Leo naachilia nguvu mpya, utamiliki vinavyomilikika, utatawala vinavyotawalika. Nasema utamiliki vinavyomilikika. Kipawa chako kilichozikwa leo na kifufua katika jina la Yesu. Sema amina.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.